Kwa jina naitwa Fatma Fredi Kikidis, ni mratibu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na ni balozi wa amani duniani kwa tiketi ya IWPG. Sisi tushukuru Mungu hapa Tanzania tuna amani, na tuombe Mungu iendelee kuwa kisiwa cha amani. Na hii kwa nini inakuwa ni kisiwa cha amani Tanzania? Kwa sababu kutoka wadogo tulivyozaliwa mpaka tunavokuwa nyumbani kuna amani, hatujui maugomvi, hatujui silaha, hatujui nini. Unaona, lakini nchi za wenzetu silaha ni kama chombo unapokunywa, kama glasi ya maji iko. Kwa hiyo mtu akimgombeza tu kidogo ameshachukua kitu amempiga, sijui nini, lakini sisi maadili hayo sisi hatuna. Kwa hiyo
George Magambo, natoka Taasisi ya Elimu Tanzania. Dhana leo ambayo tumejifunza kutoka kwa IWPG ni namna mwanafunzi anaweza akatumia sanaa ya elimu ya uchoraji na kuiumba na kuikuza katika makuzi yake. Ni kitu ambacho mtoto anajengewa akiwa bado mdogo, na hii inamsaidia kuwa pamoja na watoto wengine, kujifunza na katika makuzi. Ni kitu ambacho kinamjenga mtoto kuwa na amani, kupenda amani, kutokuwa na vurugu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi kama Taasisi ya Elimu Tanzania tunachukua hili kama somo ambalo linamjenga mtoto. Linafundishwa kwenye mashule, na katika hali kama hiyo basi linamjengea mtoto uwezo wa kuwa na amani, kupendana, kuwa na uvumilivu na vitu kama hivyo.
Majina naitwa Nenekise Johnson Mayojo, ni mwanafunzi wa Alpha High School pale Mikocheni. Ni mshindi wa pili, nimepata zawadi ya mshindi wa pili.
Wewe ulikuwa umechora picha gani?
Nilikuwa nimechora picha ya dunia na nikaweka alama ya njiwa pale na watu wanashikana mikono kuonyesha amani.
Ambayo ilimaanisha nini?
Nionyesha kwamba dunia nzima iwe na amani. To promote peace the whole world.
Sawa sawa. Umepata nini? Zawadi gani?
Zawadi bado sijazifungua. Lakini pia tumepewa cheti.
Cheti. Unaambiaje watoto wengine?
Nawaambia ili shindano lilikuwa zuri sana na ninahamasisha wao wanashiriki kwa mashindano kama haya kueneza amani duniani.
Steven Karage, ninatokea shule ya sekondari Kijitonyama. Pia mimi ni mwanafunzi wa kidato cha pili, form kidato cha pili A. Mimi picha nilochora, picha ambayo ni ile, maana kwa lengo la mwaka huu ilikuwa ni kuonesha zile nchi ambazo zinapigana vita kuachana na vita. Nikachora picha kama ni watu ambao wametoka vitani au bado wanaendelea na vita still, ila labda wamepata injuries, wapo mapumziko, wamekutana, labda ni kiongozi wa huku na wa kule, wamekutana na wakakaa chini wakajitengeneza wakajenga na ile vita ikaisha. Kwa hiyo picha nilochora mimi ni muungano wa watu wawili ambao walikuwa na matabaka tofauti, wakaungana kwa pamoja na wakawa na amani tena.
Kwa majina ni wakili Jacqueline David Kibaha, ni mzazi wa Ndendekise Johnson Mwayojo, mmoja wapo watoto ambao wameshiriki katika hii competition ya kuchora kwa ajili ya mashindano ya amani kuhamasisha amani duniani. Kama mzazi binafsi nimefurahi na inaleta hamasa katika familia kwa sababu huyu ni kijana wetu wa kwanza, ana wadogo zake. Kwa hiyo wadogo zake wanapata kujifunza kitu wakimwangalia kaka kwamba anashiriki katika mashindano ya amani. Kwa kuna kitu wadogo zake wanajifunza kuhusiana kwamba kumbe tunatakiwa tuishi katika dunia ambayo ina amani. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo inawajenga watoto tangu wakiwa wadogo. Haya mashindano ni mashindano ambayo ni mazuri na ningependa kuhamasisha wazazi wote kuweza kuwaruhusu watoto kuweza kushiriki kwa sababu kupitia hii swala la uchoraji kama sanaa, lakini ikipanda mbegu ya amani kwa watoto inatusaidia kujenga familia ambazo zitakuwa bora hapo baadaye, sababu watoto ndio kizazi cha baadaye.
Virginia Charles, nilishiriki kwenye mashindano ya kuchora ya amani. Nilichora picha ya Dunia, alafu mikono imeshika dunia na watu wamesimama pale juu ya dunia. Hii inamaanisha kuwa yani sisi wote dunia nzima tuwe kitu kimoja, yani kwamba dunia nzima yani tuwe kitu kimoja, yani ile mikono inavyoshika dunia ni kwamba tuwe kitu kimoja, tupendane, maana tukiwa kitu kimoja hiyo itasaidia kwenye kuleta amani dunia nzima.
Umesema.
Okay. Kwa majina naitwa Mona Theobald, ni mwakilishi wa branch manager IWPG Dar es Salaam Tanzania, ambaye ni Miss Pendo Adie. Kwa hiyo nitaenda kuwaelezea kwa kifupi lengo la sisi kuweza kukutana hapa siku ya leo. Lengo ilikuwa ni tulifanya mashindano ambayo yalikuwa yanajulikana kama Peace Art Loving Competition. Lengo lake ilikuwa ni kupandikiza amani kwa watoto. IWPG inafanya kazi ya kupandikiza mbegu ya amani, si kwa watoto tu, lakini kwa wanawake, kwa sababu tunaamini mwanamke akishakuwa na amani, yeye ni kama nyenzo, ni kama njia ya kuweza kupeleka hii amani mbele. Kwa hiyo, kwa nini ikawa kwa mtoto kwa kupitia mashindano ya kuchora? Kwa sababu tunaamini mtoto ni taifa la kesho. Kwa tukimfundisha mtoto kuifahamu amani kuanzia kwa wakati huu, itasaidia hata kwa vizazi vijavyo kuwa na vizazi vyenye amani. Kwa tulifanya mashindano, lakini leo tunashukuru kwa mwitikio mzuri. Director wa IWPG kutoka Korea aliona uthamani na umuhimu wa watoto wa Tanzania, akasafiri kutoka Korea akaja maalum kabisa kwa ajili ya kuwapa zawadi watoto hawa ambao wameshinda, na ndio waliotuleta siku ya leo hapa Sea Cliff. Kwa hili sio jambo dogo, kwa sababu waliona kuna kitu kimefanyika Tanzania, ndio maana hata General Director Sion Lee akaona kuna umuhimu wa yeye kufika hapa. Kwa leo kwa mafanikio tulifanya mashindano, tumepata washindi na watoto wametoa zawadi, wamepewa zawadi.